Wakulima wa kahawa katika maeneo kame ya wafugaji kaunti ya Pokot Magharibi wanalalamikia ongezeko la viwavi-jeshi wanaovamia mmea huo shambani. Mwandishi wetu wa kaunti hiyo Andrew Juma anaarifu zaidi.
Katika eneo la Kishaunet, takriban kilomita 2 kutoka mji wa Kapenguria, tunafika nyumbani kwake Charles Okolia, mkulima wa miaka mingi wa kahawa katika eneo hili kame la bonde la Ufa. Leo hii ni mwingi wa matumaini ya mavuno, ila viwavi-jeshi na wadudu wengine uharibifu wanampa changamoto.
Tunahitaji dawa kuwa karibu na sisi. Waziri naye watuletee micha ya kahawa ili tukihitaji na mbolea. Tukihitaji hiyo iko karibu hapa, mtu naenda kununua na kwenda kuweka yani kahawa yake.
Tuko na changamoto pia sababu ya dawa. Tungeomba hata serikali yetu ituletee dawa kwa wingi na ilete mahali karibu. Alafu tena tunaomba kama president yetu Ruto atusaidie kutafuta soko nje ili tukivuna kahawa yetu pia tujisikie ya kuwa inaenda nje na tunapata pesa ile mzuri.
Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, wakulima hawa wa kahawa kutoka kaunti ya West Pokot ambao hutegemea zao hili wanaonekana kutamauka. Wito wao sasa ukiwa kwa serikali kuingilia kati na kuwapa msaada.
Katika kaunti hii, changamoto ambayo iko kwa sasa, wakulima wetu wengi hawajakuwa na ile knowledge jinsi wanakuza kahawa ili kahawa iwe na good grades.
Nikikombea mahindi na kahawa, unajua miti ya kahawa ni ile ile tu, ununue hata mbegu mwaka ujao, bora uweke mbolea na utapata pesa ya kutosha. Ndio mimi naona muhimu ya kahawa si kama mahindi, lakini mahindi tu ni ya chakula.
Ukuzaji wa kahawa katika kaunti hii umeonekana kuwa kilimo adimu zaidi, ila baadhi ya wakulima wa mahindi wameonekana kukimezea mate kutokana na mavuno tele pamoja na soko na fedha tele, ila ukosefu wa dawa za kukabili wadudu waharibifu shambani huenda ukalemaza uzalishaji wa bidhaa hii muhimu, hatua ambayo sasa ni pigo kubwa kwa wakulima. Mojawapo wa mbinu za wakulima kutoka maeneo kame kama vile kaunti ya Pokot Magharibi kujikimu kimaisha ni kujitosa kwenye kilimo cha kahawa, wakisema kwamba ndio mbinu pekee ya wao kuweza kujikimu kimaisha. Wito wao sasa kwa serikali wakitaka kuboresha masoko ya kahawa katika nchi za ng'ambo, wakisema kwamba iwapo masoko yatapatikana, basi huenda tatizo lao la ukosefu wa chakula likawa limepokea msaada. Andrew Juma, TV47 katika eneo la Kishaunet mjini Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi.